Sana serikali ya awamu ya sita imeendelea kuona Manyara ni mji wenye fursa za uwekezaji, lakini sisi kama TCCIA taifa na mkoa wa Manyara tunashukuru sana Wizara ya Viwanda na Biashara, lakini tunaishukuru ofisi ya mkuu wa mkoa wa Manyara pamoja na ofisi za wakuu wa wilaya wote wa mkoa wa Manyara kwa ushirikiano mkubwa ambao wanatupatia. Maonyesho haya tusingeweza kufanya sisi kama TCCIA bila kushirikiana na serikali ya mkoa wa Manyara. Lakini vile vile nawashukuru waandishi wa habari wamekuwa kipaumbele katika kutangaza maonyesho yetu ya pili ya Tanzanite Manyara Trade Fair. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu tena Manyara, uendelee kutusaidia kutangaza fursa za uwekezaji zilizopo ndani ya mkoa wetu. Manyara tuna madini mbalimbali yakiwemo Tanzanite, ikiwemo dhahabu, yakiwemo madini ya utengenezaji wa saruji yanayopatikana wilaya ya Hanang. Tuna madini yanayotengeneza saruji kwa asilimia 67 yanapatikana katika milima ya Mogitu wilaya ya Hanang. Lakini vile vile tuna fursa za utalii, tuna fursa za kilimo, tuna uvuvi. Karibu sana Manyara. Tunaendelea kuiomba serikali iendelee kutushika mkono wawekezaji na sekta binafsi ndani ya Tanzania. Karibu sana, tunashukuru sana kwa kukubali kuwa mgeni rasmi kwenye maonyesho haya, na tukuahidi TCCIA taifa tuna maonyesho ni kipaumbele katika huduma tunazozitoa kwa wafanyabiashara, na kwa mwaka huu takriban tumeshafanya maonyesho zaidi ya mikoa 6 na bado tunaendelea, na hata wiki hii mkoa wa Songwe maonyesho yanaendelea yaliyoandaliwa na TCCIA, lakini tutaendelea kufanya trade mission kwa kushirikiana na nchi majirani za East Africa na SADC. Tunashukuru sana, karibu tena Manyara. Asanteni sana kwa kushiriki.
TCCIA kwa kuandaa maonyesho haya ambayo yanawajumuisha watu mbalimbali, lakini pia tunaishukuru ofisi ya mkuu wa mkoa kwa kutusaidia kusimamia pamoja na utekelezaji wote uliofanyika mpaka kufikia siku ya leo. Tunatoa pongezi kwa TCCIA, lakini pia kwa mdhamini wetu mkuu Mati Squad Brand ambaye ndio ametuwezesha kusimamia shughuli yote hii kwa ujumla. Tunatoa shukrani kwa viongozi wote wa mkoa kwa kutoa support kubwa kwa ajili ya wajasiriamali tuweze kuonyesha bidhaa zetu, kuuza pamoja na kukutana na kutengeneza chaneli mbalimbali. Asante sana.
Sisi tunafanya kazi kwa karibu na TCCIA Manyara, na katika maonyesho haya tumeambatana pia na mashirika mbalimbali kama vile mtandao wa vikundi vya wakulima mkoa wa Manyara, mtandao wa vikundi vya wakulima mkoa wa Arusha. Tumeambatana pia na TAHA, Tanzania Horticulture Association, lakini pia tuna mashirika kama Kibaya Dairy Cooperative, ni kiwanda cha maziwa na ushirika uliopo katika mkoa wa Manyara lakini wilaya ya Kiteto. Kazi yetu kubwa ni kuwajengea uwezo wajasiriamali na kuhakikisha kwamba wanatoka katika ujasiriamali mdogo na kwenda katika ujasiriamali wa juu. Kwa hiyo tumeshiriki katika maonyesho haya ili kuhakikisha kwamba wajasiriamali wanakutana na mashirika mbalimbali, lakini pia na wafanyabiashara wengine ili waweze kujifunza, lakini pia katika masuala ya networking na kupata masoko mapya.
Ni meneja masoko wa kampuni ya Mati Super Brands Limited. Niko hapa kwa niaba ya mkurugenzi wa kampuni ya Mati Super Brand Limited Bwana David Damian Mlokozi. Tunachukua nafasi hii kuipongeza TCCIA kwa kuandaa maonyesho haya. Kama nilivyosema awali, Mati Super Brands Limited inashirikiana na wadau mbalimbali katika kuhakikisha nia ya serikali ya kuharakisha maendeleo inafikiwa, na ndiyo maana hatukuwa na wasiwasi kuungana na TCCIA Katika kufanikisha maonyesho haya. Tunaamini kwamba Mati Super Brands yenyewe na bidhaa zake haiwezi kutosheleza mahitaji ya jamii. Tunahitaji wajasiriamali wengine, tunahitaji wawekezaji wengine ambao watahudumia mahitaji mengine ambayo yanahitajika katika jamii. Ndio maana basi sisi tuko hapa kuungana na wajasiriamali wengine kuhakikisha kwamba lengo hili linatimia. Maonyesho haya ni maonyesho ambayo pia wajasiriamali wanayatumia kuonyesha bidhaa zao, na kupitia maonyesho yao watatengeneza wateja na hivyo baadaye biashara zao zitakuwa. Kwa hiyo sisi Mati Super Brands Limited tunawapongeza TCCIA kwa kubeba maono haya ya serikali na kuhakikisha kwamba wanatoa fursa hii kwa wajasiriamali na wawekezaji mbalimbali kuweza kuonyesha bidhaa zao kwa ajili ya kutengeneza masoko na kuimarisha biashara zao wenyewe.
Ndugu zangu, hapa leo tumekuja kwenye maonyesho ya biashara. TCCIA wanafanya kazi kubwa, tulikuwa nao mwaka jana, maonyesho yalifana sana na tunaendelea mwaka huu. Hizi juhudi za kipekee ambazo lazima zipongezwe, kutanisha wafanyabiashara, na mwaka huu tumeona watu wametoka nje ya mipaka yetu. Hii ni kuonyesha kwamba mikakati na falsafa walionayo inapokelewa vizuri nyumbani na pembeni. Hongereni sana TCCIA. Ndugu mgeni rasmi, mimi ni jibu moja tu ambalo mwenyekiti amesema juu ya ushiriki wa halmashauri. Halmashauri tunapenda sana kushiriki, lakini niwaombee radhi mwaka huu kwa sababu ambazo na wao wenzetu TCCIA wanazifahamu. Mwaka huu tulikuwa na mambo mengi sana. Halmashauri zilikuwa hapa zote karibu mwezi mzima. Tulikuwa na wiki ya vijana hapa, tulikuwa na kilele cha mbio za Mwenge. Iliwapendeza sasa warudi kwenye halmashauri zao ili wakafanye mambo mengine, lakini wanatambua umuhimu wa maonyesho kwa sababu wao ndio wanufaika wakubwa. Biashara zikikua, miongoni mwa wanufaika wakubwa ni halmashauri, kwa sababu mwenendo wa halmashauri unategemea mapato ya ndani na mapato ya ndani yanatokana na kukua kwa biashara. Kwa TCCIA tuko pamoja, haiwezekani kama kuna mtu ambaye mtaenda naye mpaka mwisho, juu au chini ya halmashauri. Halmashauri haziwezi kuacha hata siku moja. Kwa hiyo niwaombe udhuru kwa kutokuwepo, lakini huko waliko wanatambua na wako hapo. Hata watu wa halmashauri ya mji niko nao kuonyesha kwamba hii ni shughuli yao na tuko pamoja TCCIA. Mwenyekiti, tuko pamoja bwana, hata siku moja hatuwezi kuacha.
Ndugu washiriki na wananchi, katika kushiriki maonesho kama haya kuna faida nyingi sana. Mathalani, yanakutanisha wazalishaji wa bidhaa, watoa huduma na watumiaji wa bidhaa na huduma hizo sehemu moja, na kuweza kuonesha bidhaa na huduma hizo kwa watumiaji. Pia yanasaidia kutangaza bidhaa na huduma tunazotoa, lakini pia kubadilishana uzoefu baina ya wazalishaji na watoa huduma ili kuboresha zaidi bidhaa ama huduma mnazotoa. Lakini pia yanawezesha taasisi mbalimbali za serikali na zile za sekta binafsi kuwahudumia wajasiriamali katika eneo moja kwa muda mfupi na kuwezesha upatikanaji wa masoko mapya ya bidhaa mbalimbali na huduma, lakini pia kupanua wigo huo wa masoko ya bidhaa na huduma husika. Ndugu washiriki na wananchi wenzangu, ni dhamira ya serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuendelea kuweka mazingira wezeshi ya uwekezaji na ufanyaji biashara nchini. Ifahamike kuwa tunaposema uwekezaji hatumaanishi wawekezaji kutoka nje pekee yao, bali tunathamini na kutambua umuhimu wa uwekezaji wa ndani ambao kimsingi ni sisi Watanzania wenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaambieni zaidi ya asilimia 95 ya wafanyabiashara nchini Tanzania wengi wako kwenye sekta ya biashara ndogo na ya kati, maana SMEs, na zinawakilisha takriban asilimia 35 ya pato la taifa.